Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mtakumbuka mwaka 2019 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa tarehe 10 Aprili alitangaza kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki. Wote mnakumbuka. Lengo ni kulinda na kuhifadhi mazingira. Lakini sasa matumizi ya mifuko ya plastiki yameshamiri sana. Kila mahali tunaona matumizi ya mifuko ya plastiki yanaendelea. Naomba niwaambie ndugu zangu wana Morogoro kwamba matumizi ya mifuko ya plastiki ni kosa, hayaruhusiwi na tunatakiwa kwa kila hali tuzuie matumizi ya plastiki. Uzalishaji wa mifuko ya plastiki umepigwa marufuku. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2019, serikali ilipiga marufuku uzalishaji na uingizaji nchini, usafirishaji nje ya nchi, usambazaji, uuzaji na matumizi yote ya mifuko na vifungashio vya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali. Aidha, katika kutekeleza tamko hilo, kanuni za usimamizi wa mazingira za kupiga marufuku mifuko ya plastiki za mwaka 2019 zilitolewa kupitia tangazo la serikali namba 394. Lakini mpaka sasa hali inaendelea. Wakati tamko hili limetolewa, kulikuwa na mafanikio yafuatayo. Kwanza, kupungua kwa hali ya uchafuzi wa mazingira utokanao na kuzagaa kwa mifuko ya plastiki, lakini kuongezeka kwa matumizi ya mifuko mbadala aina ya non-woven, lakini pia kuongezeka kwa ajira kwa wazalishaji na wasambazaji wa mifuko mbadala. Ndugu wadau, pamoja na mafanikio hayo, siku za hivi karibuni kumejitokeza changamoto kubwa ya matumizi ya vifungashio vya plastiki kutumika kama vibebeo katika kubebea bidhaa mbalimbali katika masoko na maeneo mbalimbali ya biashara. Jambo hili ni kinyume na kanuni namba 6 ya kanuni za kupiga marufuku mifuko ya plastiki za mwaka 2019 pamoja na sheria ya mazingira sura namba 191. Ndugu wadau, serikali iliamua kupiga marufuku matumizi ya mifuko na vifungashio vya plastiki ili kuepusha athari za kiafya na mazingira zinazoendelea kujitokeza kutokana na matumizi ya mifuko hiyo. Aidha, athari za matumizi ya mifuko ya plastiki ni kama zifuatazo. Kwanza, kutooza haraka katika mazingira, lakini inakadiriwa kudumu hadi zaidi ya miaka 500 na hivyo kuleta athari za muda mrefu. Pili, uchafuzi wa mazingira hasa kwa mifuko hii kuzagaa ovyo katika mazingira na kuharibu afya ya udongo. Tatu, kuziba miundombinu ya maji taka na mifereji ya maji mvua na kusababisha mafuriko. Nne, kuharibu mfumo wa ekolojia na bioanuwai, vifo vya mifugo na wanyama wengine hususan viumbe wa baharini wanapokula na kumeza mifuko hiyo. Ndugu wadau, hata hivyo, kanuni za katazo la mifuko ya plastiki imeweka matumizi ya vifungashio vya plastiki katika bidhaa maalum kama vile ujenzi na kilimo. Ikumbukwe kuwa vifungashio hivyo vya plastiki ni vifungashio vilivyotengenezwa kwa malighafi ya plastiki kwa ajili ya kufungasha bidhaa ili kuhifadhi ubora au kuzuia uharibifu wa bidhaa, ambavyo vitakuwa na lakiri au alama inayotambulisha bidhaa iliyofungashwa kabla ya kuuzwa, kusambazwa au kuingizwa sokoni. Ndugu wadau, napenda kutoa sifa na vigezo vya vifungashio vya plastiki na mifuko mbadala kama zilivyowekwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa kuanza na vifungashio vya plastiki, sifa zake ni zifuatazo. Kwanza, viwe na jina na anwani ya mzalishaji. Pili, viwe na alama za urejelezaji. Tatu, viwe vimethibitishwa ubora wake na TBS. Nne, viwe na unene usiopungua microns 30.
Kwa upande mmoja au micron 60 kwa pande zote mbili. Kifungashio kifungashe bidhaa ndipo bidhaa iletwe sokoni. Kwa mifuko mbadala inatakiwa iwe na jina na anwani ya mzalishaji, iwe na alama au maneno ya urejelezwaji, iwe na uzito usiopungua gramu 70, ionyeshe uwezo wake wa kubeba, carrying capacity, na iwe imethibitishwa ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania, yani TBS. Ndugu wadau, kwa mujibu wa kanuni ya 8 kifungu kidogo A mpaka E ya kanuni ya usimamizi wa mazingira za kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki za mwaka 2019, mtu yoyote atakayeingiza au kusafirisha nje ya nchi au kuzalisha au kuuza au kuhifadhi au kusambaza au kumiliki au kutumia mifuko na vifungashio vya plastiki kinyume na kanuni hii atakuwa ametenda kosa, na endapo akitiwa hatiani kulingana na kosa anaweza kufikishwa mahakamani. Ndugu wadau, napenda kuchukua fursa hii kuwasihi wadau na wananchi wote kujiepusha na matumizi ya mifuko ya plastiki pamoja na mifuko mbadala isiyokidhi viwango vya ubora na sifa zilizowekwa na TBS. Ni wajibu wa kila Mtanzania kutoa taarifa haraka kwa mamlaka husika ikiwemo ofisi yangu, halmashauri husika na NEMC pale mnapohisi au kuona mtu au kampuni yoyote inajihusisha na uzalishaji, uingizaji, usafirishaji, usambazaji na uhifadhi na matumizi ya mifuko hiyo. Na wasihi wazalishaji, wasambazaji na watumiaji wa mifuko ya plastiki isiyokidhi viwango kusalimisha wenyewe mifuko hiyo katika ofisi za halmashauri au ofisi za NEMC kanda ndani ya muda wa siku 2. Aidha, naagiza sasa taasisi na mamlaka zote zinazohusika na utekelezaji wa katazo la mifuko ya plastiki kuanza mara moja ukaguzi wa maeneo mbalimbali yanayojihusisha na biashara ya mifuko mbadala na vifungashio vya plastiki visivyokidhi viwango au sifa zilizowekwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Baada ya kuyasema hayo, nasisitiza sana kwa ndugu zangu wana Morogoro kuwa wazalendo na kuacha matumizi ya mifuko isiyo na viwango na ubora ambayo ina madhara katika ustawi wa maisha ya binadamu na mazingira yake.
Ishu ya mifuko ya plastiki ambayo kwa kimsingi ilishatolewa maelekezo kama ilivyoelekezwa pale mwaka 2019 na viwango vipi vizalishwe na vipi visizalishwe kwa mujibu wa sheria. Lakini kufuatana na ukiukwaji wa wafanyabiashara, wameendelea kukiuka taratibu ambazo zimetolewa na serikali kwa kuzalisha bidhaa ambazo si sahihi na zinaingizwa kwenye masoko, na hali hiyo ndio inapelekea uchafuzi mkubwa kwenye halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kama unavyoona waandishi wa habari, ukizunguka maeneo yetu ya halmashauri utaona kuna uchafuzi mkubwa sana, na hasa kusagaa kwa mifuko ya plastiki. Na hii naomba tu ni waase wafanyabiashara, sheria zetu ziko wazi, tutatumia sheria ndogo za halmashauri katika kudhibiti maeneo yetu ya halmashauri, katika kudhibiti mambo ya usafi na hasa hii kuenea kwa mifuko ya plastiki. Sheria zetu bado ziko wazi, lakini kwa ukiukaji wa wafanyabiashara hawataki kufuata hizo sheria. Mfanyabiashara anadiriki kupanga eneo lolote ambalo anaona liko sawa apange, na ndio maana unakuta maeneo mengi mifuko mingi imefanya nini, imesagaa ovyo ovyo. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kwa kikao cha leo kwamba tunaanza operation sasa na katika kusimamia sheria vizuri. Wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba kwanza kila mfanyabiashara awe na eneo lake la kutunzia taka zake vizuri, na kila mfanyabiashara afanye taratibu za kutumia mifuko ambayo imeelekezwa kwa mujibu wa sheria. Na sisi tutaendelea kwenye viwanda, tunao viwanda kama vitatu hapa Morogoro vinavyozalisha mifuko ya ulaini ya plastiki na tumeshavikagua na tunaendelea navyo, lakini tumegundua kingine kwamba mifuko mingi pia inasafirishwa kutoka jiji la Dar es Salaam kuletwa hapa Morogoro, na hii ndio inapelekea hata viwanda vingine vya hapa kuzalisha mifuko ambayo sio sahihi, kwa sababu mifuko ikitoka kule Dar es Salaam inakuja ile ambayo iko chini ya kiwango. Kwa hiyo mtu wa kiwanda cha hapa anashindwa kuendeleza kuuza ile mifuko ambayo iko ni salama, na anazalisha mifuko ambayo sio yenye viwango kwa ajili ya kukopa ile soko ambalo amepata commission kutoka mifuko mingine kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaanza kukagua hasa kwenye stendi yetu ya Msamvu na maeneo mengine ambayo yanaingiza mifuko hii. Tutaanza operation hiyo kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa